Wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Asante boss, mina misi nyumbani akuja kufanya kazi.
Naona vipi uwezekano wa Young Africans kwa namna ambavyo wamesajili yani usajili ambao tayari wameshaufanya wataweza kutetea ubingwa wao kwa jinsi unavyoiona safu nani nani nani?
Kila kitu kinawezekana kwenye soka la Tanzania.
Mm.
Yanga nakumbuka mwaka 1968 mpaka mwaka 1972 waliwahi kutoa ubingwa wa ligi kuu mara tano mfululizo.
Mhm.
Simba mwaka 1976 mpaka 1980 waliwahi pia kutoa ubingwa mara tano mfululizo.
Mm.
Kwa hiyo kibongo bongo ni vitu ambavyo tayari vimewahi kufanyika na vimewahi kutokea, na good thing ni kwamba Yanga waliweza kumaintain wachezaji wao wote bora wa msimu uliopita na wamefanya injection of new players ambao wamekuja, na katika game chache unaona tayari kuna kitu wamekuja kuadd kwenye kikosi, ingawa haiwezi kuwa rahisi kwa sababu I'm sure moja kati ya madeni ambayo Yanga wanadaiwa na hasa na wapenzi na mashabiki wao ni kufanya vizuri kimataifa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo msimu uliopita Yanga walitoka tu hatua ya awali, kwa hiyo nguvu zao kubwa wakazileta hapa nyumbani. So this time siwaoni kama wanataka kung'olewa pia mapema, wanataka waweke powerful statement.
Mm.
Sasa kwenye kukigawa kikosi kwenda kuperform vizuri kwenye michuano mikubwa barani Afrika na kushindana ndani kutetea ubingwa waliotoa msimu uliopita si kazi ndogo. Yes, inawezekana, lakini kuna kazi kubwa sana lazima kocha wao Nasreddine Nabi aifanye.
Kazi ifanyike. Okay. Sawa, lakini vipi unavyoziona timu zetu? Kwanza kuna michuano gani ya kimataifa ambayo inakuja?
Kwenye ngazi ya vilabu kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako Tanzania tunawakilishwa na vilabu vyetu vikubwa viwili, Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Lakini kuna michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako tuna timu mbili ambazo zinakwenda kushiriki, Azam FC na Geita Gold.
Okay.
Wanakwenda kushiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. So tuna uwakilishi wa timu nne.
Geita Gold wako vizuri?
Yes, wako sawasawa, ni timu ngeni, timu changa ambayo ilipanda daraja msimu uliopita, lakini wamekuwa na impact kubwa, wana ushindani ndani ya kikosi.
Mm.
Kwa hiyo tuna timu nne ambazo zinakwenda, mbili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na mbili zinakwenda kwenye kombe la shirikisho.
Okay, unazionaje sasa huko kwenye mechi?
Kuna kazi kubwa sana kule na Tanzania kiukweli, katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni, lakini pia hata katika historia michuano ya kimataifa, Simba amekuwa mwakilishi mzuri zaidi kuliko timu nyingine yoyote, na pamoja na usajili bora ambao Azam FC wamefanya, usajili ambao Young Africans wamefanya, lakini on paper bado naiona Simba inaweza kwenda kufanya vizuri zaidi kuliko timu nyingine yoyote kutokana na uzoefu wao.
Mm.
Mpira barani Afrika ni kama vita, yani si tu ushindani wa ndani ya uwanja, kuna sarakasi nyingi sana ambazo zinaendelea kuiona timu inasogea, na Simba wamekuwa masters katika hilo. Kwa hiyo kimataifa wamekuwa wakifanya vizuri kiukweli, kwenye record, kwenye historia kuliko timu nyingine yoyote kutoka hapa nyumbani Tanzania, ingawa haiondoi pia nafasi ya vilabu vingine kwa watu ambao wamejipanga sawasawa kuweza kufanya vizuri.
Kimataifa.
Azam FC wamekuwa wakifanya uwekezaji mkubwa wa wachezaji, benchi la ufundi, lakini bado wana struggle. So possibly this time wamefanya mabadiliko pia kwenye benchi la ufundi, wanaweza wakafika walau kwenye hatua ya makundi. Young Africans wameleta top top players, tunaweza tukashuhudia kitu cha kitofauti, lakini so far kabla ya mechi kwa Tanzania bado kuna mtu mmoja tu ambaye anakupa uhakika ni Simba Sports Club.